Alaikum salaam wa barakatuh.
Tangu lini huku?
Na muda kidogo.
Umekuja leo wiki iliyopita?
Watu wameshtuka, wameniona tu pap, nipo huku. Sionekana bandarini tena nipo huku. Na muda kidogo. Nilivyoambia mgeni mwenyeji yuko Zanzibar, mimi ndo nimleta huku.
Ah,
Nimleta nikamhifadhi mahala, nikajua hamna atakayekuja kumuona. Na tumefanikiwa mpaka sasa hivi hamna aliyemuona.
Aliyemuona hakuna.
Lakini yupo Zanzibar. Na anaonekana ila watu kujua Huyu ndo mgeni mwenyeji.
Sema hawajamjua.
Ah, itachelewa sana.
Zimebaki dakika ngapi ama amebaki masaa mangapi wananchi wa
Ni kesho inshallah, na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama, mashabiki wa Young Africans, wakazi wa hapa Zanzibar, kesho baada ya mchezo wa kwanza kumalizika saa 1 kamili, tunataka uwanja huo umeshajaa kwa ajili ya kuja kumtambulisha mchezaji wetu mpya. Kwa hiyo usichelewe kesho kuingia uwanjani, hakikisha unawahi mapema, unakuja Amaan Complex, tunakuja kusherehekea pamoja utambulisho wa kipekee. Haijawahi kutokea Lwata, na kuhakikishia kwa 100% haijawahi kutokea utambulisho wa aina hii ambao tutakwenda kufanya siku ya kesho. Ni utambulisho wa kipekee sana ambao baada ya kumtambulisha, stori kubwa itakuwa mchezaji na jinsi tulivyomtambulisha mchezaji, na hapo ndio watatambua kwamba tumewacha mbali hapa.
mbali sana Ali, nimeona upo na idara ya Kevo.
Idara ya Kevo.
Nikiona hivi
Hawa ni Saifi Store. Saifi Store wako Tanga, ni kampuni bingwa kabisa ambayo wanayanga wanaijua. Unapoiona Saifi Store kaiona na Yanga, kwanza inakukumbusha kitu. Inakukumbusha kitu gani?
Yale mabango ya tano yalivyotembea ilikuwepo sana hilo.
Saifi Store ambaye alidhamini yale mabango ambayo yalifikia hatua ya kuwapa watu vichefuchefu, yalifikia hatua ya kuwapeleka watu serikali za mitaa kwenda kutusemelea, yalifikia hatua kuwafanya watu wakaanza kufikiria kudai milioni 10 10. Ni kazi ya Saifi Store. Sasa mia kumbe Hawa nao wataka kumaliza njaa zao kwenye mabango yetu.
Mia, wanataka mia.
Sasa Saifi Store amerudi tena. Ukimwona Saifi Store tumemvaa, maana yake amerudi tena. Na Saifi Store ndiyo kampuni iliyodhamini utambulisho wa kesho wa mgeni mwenyeji. Yaani maana yake mgeni mwenyeji.